Afisa mkuu wa usimamizi wa uchaguzi katika kaunti hiyo ya Mombasa, Swalha Yusuf, amethibitisha kwamba vifaa vyote vya uchaguzi yakiwemo makaratasi ya kura vimewasili katika kaunti hiyo na vilisafirishwa hadi vituo mbalimbali vya kupigia kura hapo kesho, vitasafirishwa kesho. Ametoa wito kwa wapiga kura wajitokeze kwa wingi kupiga kura huku akiwahakikishia usalama wao.
Huku ikiwa imesalia siku moja pekee baada ya uchaguzi mkuu wa tarehe 9 mwezi huu, maafisa wa tume ya IEBC wamesema wako tayari kuandaa uchaguzi huru wa haki na amani humu nchini. Jijini Mombasa, maandalizi yote yamekamilika huku afisa mkuu msimamizi wa uchaguzi Swalha Yusuf akithibitisha wamepokea vifaa vyote vya uchaguzi.
So far, we have received all the materials, including all the ballot papers, and we are set for 9th, 6 a.m., where the voting will begin in all the polling stations in Mombasa County.
Akiongea na wanahabari katika ofisi za IEBC Mombasa, Swalha aliwahakikishia wapiga kura usalama wao, akisema maeneo ambayo hukumbwa na ghasia mara kwa mara yametambuliwa na usalama kuimarishwa, huku maafisa wa GSU wakipelekwa huko.
We have deployed GSU in different parts, especially in the areas that are deemed hotspots. Most of the areas are Kisauni, Nyali, and Likoni. But generally, we have the GSU all over Mombasa because we want to ensure that our people vote freely, they vote peacefully, and that's why we have enhanced the security in the county.
Swalha alikariri kwamba ni watu walioidhinishwa pekee watakaoruhusiwa kuingia katika vituo vya kupigia kura na vile vya kuhesabia kura.
The agents must be accredited, the media must be accredited, the observers, the candidates walk in, see the process and leave the station. We also have the poll officials and IEBC staff. Other than those people that I've mentioned, we don't expect any person to be at the polling station. We expect the voters to move in, vote, and go back home.
Wakati huo huo, askofu mkuu wa Archdiocese ya Mombasa, Martin Kivuva, ametoa wito kwa Wakenya wadumishe amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Wito huo pia umetolewa na wazee wa kaya.
Matokeo yakitokea vyovyote vile, kubali. Kama una sababu za kuwa unatishia kwamba unaona umeonewa, tuna makoti yetu ama sehemu za kupeleka shida hizo hizi litatuliwe.
Naomba uchaguzi wa amani, kwa sababu ikiwa hatutachaguana na amani, tutakuwa tumeikoroga nchi yetu ama tumeichoma.
Ombi langu ni kuwasihi vijana wa pwani au Wakenya yote kwa ujumla, kesho kutwa tujitokeze tupige kura kwa amani, kwa sababu tusipozingatia amani, hivi sasa hata tuna njaa, unga hauonekani. Tukifanya fujo ndio tutakufa na njaa.
Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Ann Mburu.